Alikuwa kiongozi mzuri sana ambaye amesaidia vijana wengi sana, ameleta chachu kwenye siasa, tutamkumbuka kwa mambo mengi, hekima, busara. Yeah. Sio mziki na bongo movie tu peke yake, ni kwa ujumla kwa watu wote. Ndio maana unaona kuna watu wengi hapa, sio kwetu tu sana peke yake. Ndio maana tunampenda kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye habagui, alikuwa na mchango kwa kila mtu.
Ukipewa nafasi ya kumfananisha Lowassa na kiongozi mwingine yoyote ambaye yupo sasa hivi madarakani, unaweza ukamfananisha Lowassa na nani?
Siwezi kumfananisha na mtu yote kwa sababu kila mtu ana kitu chake. Lowassa ni Lowassa na watu wengine ni watu wengine. Kwa hiyo hafanani na mwingine, yeye ni yeye.
Sawa, na kitu gani kikubwa hasa wewe utakwenda kumkumbuka Lowassa wewe sasa as a person?
Nilikuwa napenda tu ile the way alivyokuwa mtaratibu, ana busara, ana hekima, akurupuki, akifanya kitu anakiongea kwa ustadi mkubwa sana.
Sawa, kwa tunaobaki hapa duniani unatupa ushauri gani? Tumeona Lowassa hapa, wengi sana walikuwa wanaongelea kwamba alikuwa ni mtu mwema, mtu mwema, mtu mwema. Sasa ukiwa kama mtu unashauri vipi watu ambao wapo hapa?
Kuna kitu cha kujifunza. Kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Fanya vitu vyema ukiwa duniani, kwa sababu ukifa watu wanatakiwa kukumbuke kwa yale mazuri ambayo umefanya kwa ajili ya watu. Kwa hiyo unavyoishi, ishi kwa kuweka kitu kwenye maisha ya mtu, hata unavyoondoka akukumbuke. Watu hawezi kukumbuka kwa vitu vyako binafsi au kwa maisha mazuri ambayo utakuwa umeishi wewe, kama kuweka kitu kwa mtu kama vile alivyofanya Lowassa. Kwa hiyo ishi kwa kusaidia watu, kwa kuweka kitu kwa mtu ili unapokufa watu wakukumbuke. Kama tulivyosikia maandiko yanasema maisha ya kuishi duniani ni mafupi sana. Kwa hiyo maisha ya kuishi duniani ni upendo.